Kwa mitihani kunakofanywa na taasisi ya teachersjunction hapa nchini kumeonyesha kuwa na mafanikio na kuongeza ufaulu katika baadhi ya shule, huku vipaji navyo vikiwa vikiibuliwa. Rachel Chezoza ameandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Nurdin Kamwanga.
Kila penye mafanikio jitihada ni lazima. Ndiyo ilivyo kwa mtoto Baraka ambaye ameshika nafasi ya kwanza kwa shule za Dar es Salaam zilizofanyiwa upimaji na teachersjunction.
Kwa kawaida mkuwa naamkaga saa 10 usiku. Kwa hiyo saa 10 usiku nakuwa nasoma, maana akili inakuwa imechangamka kwa muda huo.
Pamoja na Baraka, Marceline Chaula kutoka mkoani Iringa pia amefanya vizuri na kuipatia shule yake ya St Dominic Saivo ngao ya ushindi.
Najisikia furaha kwa sababu nimeweza kushinda ngao ya Interschools. Na pia namshukuru Mungu kwa msaada wake. Isingekuwa yeye nisingeweza kushinda. Nawashukuru wazazi wangu kwa kunitia moyo.
Wawaandae watoto vizuri. Ushindi yoyote yule anaweza akashinda. Cha muhimu ni kwamba watoto waandaliwe vizuri na walimu wawe committed, pia wanafunzi wenyewe wawe committed.
Afisa mradi huo Njama Salum amesema medali zinazotolewa kwa wanafunzi wanaofanya vizuri zinalenga kutoa hamasa kwa wengine.
Tuangalie namna ya kuweza kuwapima hawa watoto wetu. Njia pekee ya kuwapima ni kuwa na mitihani, achana na ambacho anafundishwa mwalimu ndani, tuwe pia na upimaji kutoka nje.
Katika upimaji wa awamu hii, jumla ya shule 21 zimeshiriki kutoka mikoa 12 ya Tanzania bara.
Dogo.